Mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, kama tunavyojua sote kwamba kwa sasa hivi yupo nchini Uganda kwao huko, au sio? Na akiwa huko ameendelea kutujuza vitu mbalimbali ambavyo anakuwa anavifanya kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, kama ambavyo jana ameweza kutujuza, ameposti video. By the way, niliweza kukuletea hapa nikakuelezea na nini alichokuwa pia ameandika, lakini vile vile tena leo ameweza tena kutujuza bwana, na kitu ambacho leo katujuza ndo kitu ambacho kimezua gumzo mitandaoni. Unajua kafanyaje? Zarina Hassan Zari Boss Lady ameonekana kwanza yupo maeneo fulani hivi ambayo ni amazing, maeneo ya starehe, au sio? Ya akiwa yeye pamoja na marafiki zake wa huko Uganda. Alafu then ikaonekana kwamba design kama anasikiliza ngoma za wabongo, au sio? Yani ngoma za mastaa wa hapa Tanzania. Amesikiliza mara ya kwanza, ameposti video ambayo inamuonesha anasikiliza ngoma ya Diamond pamoja na Fally Ipupa, au sio? Ngoma ambayo inaitwa Inama, lakini pia ngoma nyingine ambayo alionekana anasikiliza, alikuwa anasikiliza ngoma ya Harmonize, akaja akasikiliza ngoma ya Mbosso. Sasa mjadala mkubwa kuweza kuibuka kwamba kumbe mwanadada huyu bado design kama ana miss Diamond, au sio? Kwa sababu mpaka mtu kuja kuonekana kwamba kusikiliza ngoma zako na nini bado anakupenda bwana, au sio? Sasa hebu ngoja kwanza sikiliza mwenyewe hapo, usije ukasema kwamba Together umetudanganya. Sikiliza ngoma ambazo anazisikiliza alafu then nije nikupe story.
1, 2, 3. When you have to snap and somebody needs to put in the line.
Sasa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady baada ya kuposti hizo video kama ambavyo umetoka kuzisikiliza, watu ni wengi sana ambao wamemfuata pale kwenye comment mbalimbali. Naona hapa video ya kwanza comment zipo nyingi sana, video ya pili vile vile, video ya tatu vile vile. Sasa ukiangalia comment za hii video ya kwanza ambayo ameweza kuiposti, by the way ameposti kwenye Insta story, lakini pia wameposti wale fan page, sawa, zile page ambazo zinamsupport na nini, so zimeweza kuposti hizi video. Nimeangalia comment ni nyingi sana kwa huu wimbo wa Diamond, au sio? Yaani video ambayo anasikiliza ngoma ya Diamond, comment zimekuwa ni nyingi mno, na nyingi zinamuuliza bwana, vipi umeshamisi Chibu? Umemisi Chibu? Sema, kuwa muazi, au sio? Si unajua kwenye lile sakata ambalo Diamond design kama alionyesha kuwa posti maex wake wote siku ya tarehe 8 na kuwasifia kwamba wenyewe ndo masuper women kwake, au sio? Kwamba yani bila wao asingekuwa Diamond ambaye tunamuona leo. Na watu walizua gumzo baada ya kumuona Zarina Hassan Zari Boss Lady, yeye amekaa kimya. Tanasha Donna Oketch akakaa kimya, Hamisa Mobetto akakaa kimya. Watu wakasema kwamba Zarina Hassan angejibu ingekuwa ni mada ya mwaka, au sio? Ingekuwa ni topic, ingekuwa ni story fulani hivi ambayo watu wangezungumzia mwaka mzima. Oh, bado kumbe ana misi, bado sijui nini. Si unajua zile ya wabongo waga tushindi kwitu. Wanasema kwamba wabongo bwana wape picha tu, kichwa cha habari au maandishi wataandika wenyewe. Mtu ambaye alicomment pale alikuwa ni Wema tu peke yake, lakini wengine walikaa kimya. Sasa Zari akaja akaposti ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yeye hana time, hana muda na maongezi mafupi, bali ana maono ya mbali sana. Yaani anasema kwamba yeye hana muda na vitu vidogo vidogo vya muda mfupi. Maono yake ni ya mbali sana, au mipango yake ni mikubwa mno. Unaona? Sasa watu wakatafasiri na kusema kwamba kumbe Zari aliona labda Diamond amempost na nini, akaona aha, huyu anatafuta maongezi na mimi. Akasema kwamba hana maongezi na Diamond ya muda mfupi, bali yeye ana maongezi, ana maono ya mbali sana, ana maono marefu, au sio? Au ana maono ya muda mrefu. Sasa watu wakasema kwamba inawezekana Zari ana maana kwamba anataka mwanaume ambaye ataishi naye daima, au sio? Na si mwanaume ambaye leo yupo kesho hayupo. Yaani leo unakuwa naye kesho hauko naye. Leo unakuwa naye wewe kesho anakucheat. Leo unakuwa naye wewe kesho anakufanyia usaliti na nini, si unajua zile. Kwa watu wakatafasiri kwa maana hiyo kwamba Zari anataka mwanaume ambaye ni wa muda mrefu, mwanaume ambaye ni wa kuzikana, wa kufa na kuzikana, si mwanaume ambaye leo yupo kesho anakuacha. Ndio watu walitafasiri hivyo, si maneno yangu, au sio? Baada ya kusema kwamba I have no time for the small talk, but sijui anasema kwamba vision too big, au sio? Kwamba ana maono ya mbali sana. Design kama watu walitafasiri hivyo, na mimi nikaweza kukuletea nikakusanua kwamba bwana, watu wanasema hivi kutokana na ujumbe ambao Zari kauposti, au sio? Sasa leo pia ameweza tena kuonesha kwamba anasikiliza wimbo wa Diamond. Watu wanajiuliza, nini tena tatizo? Nini sababu? Mbona anaonekana bado anasikiliza wimbo wa Diamond? Vipi bwana, imekuwaje na nini? Si unajua zile ya mambo ni mengi sana. Watu sasa hivi wanamfuatilia Zari bwana. Wakiona Zari kafanya hivi lazima wamuongelee, wakiona Zari kafanya vile lazima waongelee. So unajua tena Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanapendwa sana hapa Tanzania, au sio? Yaani ukiangalia cycle au ukiangalia mzunguko wa watu ambao wanawapenda watu, Zari ni moja kati ya watu ambao wanapendwa sana. Mastaa wengi wa kike hapa Tanzania, Zarina Hassan unaweza ukamweka kwenye top 3, au sio? Ya, mtu anaweza kuwa mtu wa kwanza kabisa, yani kama si mtu wa pili basi mtu wa kwanza kabisa, na si Mtanzania. Ni ila tu ni kwa sababu alideti na Diamond, watu wakatokea kumpenda, tabia zake nini, lakini pia upole wake, au sio? Huwezi sasa tukajua ya ndani kwamba Diamond alikuwa anapata shida gani kwa huyo mdada, au sio? Lakini kimuonekano wa nje na ukimwangalia the way ambavyo anaishi, anavyo struggle kutafuta pesa, anavyohangaika kuwalea watoto na nini, ukiangalia malezi ambayo anawapatia watoto, watu waka appreciate kwamba huyu ni wife material, au sio? Ya, huyu ana wife material kwa ndani, si wale viluka njia, au sio? Yes, unajua tena wanawake wengine ni viluka njia balaa, yani unakuwa naye leo kesho ndo hivyo, kwa heri baba. Kwa hiyo Zarina Hassan watu wengi walimuona kwamba Diamond kabug kumwacha, au sio? Ya, kwamba kakosea kajichanganya na nini, lakini yote na yote bado maisha yanaendelea. Maybe one day watakuja rudiana. So unamuona sasa hivi Zari kidogo kaanza kurudisha moyo mpaka anasikiliza ngoma za Diamond na nini. Hii ngoma ya Fally Ipupa pamoja na Diamond design kama ameonekana kuisikiliza, alafu akiwa na vibe kweli kweli, na akarekodi pia akatutumia. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba bwana anaonekana yuko pamoja na Diamond, si kwamba labda kamkaushia sana kivile, kwa sababu bado ana watoto wake, au sio? Ya, kwa hiyo kuposti vile kwamba anasikiliza hiyo ngoma ni support moja wapo, au sio? Ya, mimi bwana ni sio mwongeaji sana, mwisho wa siku nikaja nikakuchosha, together unaongea sana na nini, unajua zile. Ya, kuna watu wanalalamika, mafundi wa kulalamika balaa. Mimi nikwambie kwamba dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.